Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna video hapa ambayo Zuchu kaweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Hapa bwana Zuchu amewaka kweli kweli, amependeza kweli kweli, na hapa ndo Zuchu alipokuwa akipiga zile picha ambazo nimetoka kuletea. Na watu wanasema kwamba eti Zuchu kavaa kigodoro, sijui Zuchu kafanya nini. So yeah, hapa hizi ni picha zake, ni video katika mwonekano fulani hivi amazing, na hapa alikuwa akiimbaimba, alipewa nafasi ya kuimba kwenye hiyo sherehe ambayo alikwenda tali bwana. Mbona hatari kweli kweli. Haya bwana, huyo ni Zuchu kwenye 1 na 2. Haya bwana, tali kweli kweli. Haya bwana, huyo ni Zuchu. Huyo ni Zuchu. Hizo ni video zake mbalimbali. Haya bwana. Lakini siende. Haya bwana. Haya bwana. Ni Zuchu chu. Haya bwana. So ndo hivyo, baada ya kuwa ameposti hizo video akaja tu akaandika kwamba the president's daughter wedding, Jamila Mwinyi's kitchen party. Okay, kumbe ilikuwa ni harusi kabisa ya mtoto wa rais, anaitwa Jamila. Haya bwana, rais wa Zanzibar. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba haya, you are so beautiful darling. Anasema kwamba jinsi ambavyo una smile, you are too hot baby. Anasema kwamba with a nice hot shape, very very beautiful, much love from Uganda. Huyu akaja akasema pia kwamba waambie hao wale wote ambao wanataka mafeki na maplastic surgery kutoka kwa wanawake walozeka. Anasema this is natural body, young and beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema maybe yuko bado anahangaikia visa ili kwenda kufanya surgery, uwezo kajua. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu ni mzuri bwana. Zuchu ni mzuri. Anasema kwamba wanahangaika kweli kweli kufanya vitu ambavyo Mungu hapendi, lakini Zuchu anajikubali jinsi ambavyo alivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba afadhali umetuambia mlikuwa wapi wa Mbeya, tuliteseka kweli kweli. Akaja akasema yani bora hata amesema. Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli tena amefanana kweli na mama yake huyo binti Mwinyi. Akaja akasema ila wabongo, kwa sababu kwamba nikajua mimi peke yangu, kwa sababu kwamba familia SNP yake huwa anaposti. Yakaja akasema nani mwingine amemuona Taraji. Yakaja akasema kumbe niliyekuwa nateseka sio mimi peke yangu. Yakaja akasema kwamba kwa kweli maana tulikuwa tuna haha hatari. Watu walikuwa wanataka kujua kwamba hivi Zuchu alikuwa wapi. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, you look so good, umependeza zaidi na zaidi. Yakaja akasema nguo zipo nzuri lakini hawavai leo, kwamba lakini hawavai leo kaua ise. Kwa sababu kwamba shida ni kuwa mnasahau Zuchu ni msanii, mnataka vae magauni akienda wapi? Zuchu anajua kuvaa kulingana na sehemu aliyoko. Yakaja akasema kwamba tante mami wambie. Yakaja akasema kwamba kweli leo kapendeza ise, itakuwa kabadilisha design ya nguo sasa hivi. Yakaja akasema pia kwamba when Zuchu is happy, dunia yote ina furaha pia. Yakaja akasema kwamba which world, anasema kwamba and who is Zuchu. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba my dada, nina shughuli next week, niazime hiyo gauni na mimi nipendeze. Love you, umedamshi kweli kweli, mashallah. Yakaja akasema usijali atakupa. Usijali atakupa hiyo gauni. Naona bwana.
Huyu hapa mwingine pia akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba siku hizi anajikuta tu na kuchukia, sikupendi, sijui hata kwa nini. Yakaja akasema kwamba ila bado uko hapo unamfuatilia, huoni kama utajutia maradhi ya bure? Yakaja akasema jipige kifua shogire, useme wewe ni mchawi. Yakaja akasema pia kwamba kwani unamuongezea nini ukimchukia? Yakaja akasema pia kwamba ana kalio siku hizi kwa sababu kwamba tafuta pesa. Yakaja akasema hayo ni matumizi mabaya ya chuki. Hewe akaja akasema kwamba kazidi kwamba kazidi uking'ang'a. Hewe akaja akasema naomba niwaambie na wavimba macho mai watu kwamba wavimba macho mai wetu hajavaa hilo super banko lenu, tafadhali mwangalieni kwa makini, huyu dada ni mzuri. Akaja akasema waambie kwa sababu kwamba huo ndo ukweli ulio uchi, watu achie Zuchu wetu, kwa sababu kwamba kashepu anacho, lakini hapo kavaa kabisa. Yakaja akasema mai, tizama nyuma, bado hana kalio hapo kwenye hipsi no, vile fundi hushona nowadays vile mafundi hushona nowadays wanakuwekea ili gauni likae vizuri, lakini sharti uwe na kitu maana bila hivyo haikai sawa. So si ana mapaja makubwa ndo maana imekaa vizuri, na vile nguo imechonga tumbo ndio imefanya awe na kiuno chembamba. Yakaja akasema umeangalia haraka haraka wewe, Superbanko imo kabisa humo ndani. Yakaja akasema unajieleza sana, hizo huwa zinavaliwa na vigodoro ndo zinakaa vizuri. Zina kwamba tunaovisha nguo za namna hiyo ndio tunajua, halafu ni kitu cha kawaida tu. Yakaja akasema kabisa, yani bila kibusta hutoboi. Yakaja akasema asante, mimi ligi sikuitaka ya kumjibu. Yakaja akasema pia kwamba ila anasemaje huyo? Anasema kwamba ila ya fundi huweka kwamba ila ya fundi huweka ili gauni ikae vizuri na sio vinginevyo. Yakaja akasema hicho cha kawaida, hadi maharusi karibuni wote wanavaa, sio kama ile masuperbanko. Huyo akaja akasema yes, ni kawaida sana, watu huvaa pia.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We